Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Sheikh Muhammed Metawalli Sha'raawi rahmatullah alayh anatuambia katika maneno haya, ma min abdin yaibu ala akhihi dhanban illa wayubtala bihi fa idha balaghaka an fulanin sayi'atin faqul fi nafsika ghafara Allahu lana wa lahu. Anasema Sheikh Sha'rawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, ma min abdin yaibu ala akhihi dhanban illa wayubtala bihi fa idha balaghaka an fulanin sayi'atin faqul fi nafsik ghafara Allahu lana wa lahu. Na maana ya maneno haya, ma min abdin, mja yoyote, yaibu ala akhihi dhanban, anajaribu kumtafutia mwenzio makosa yake, dhambi zake au makosa yake, kwa kumsema kwa watu kwa yale makosa aliyofanya, ila basi wayubtala bihi, na yeye Mwenyezi Mungu atamtia kwenye mtihani, aje mtu mwingine afanyie kama alivyomfanyia mwenziwe. Wanasema Arabu, aljaza min jinsi al-amal, aljazaa min jinsi al-amal, hulipwa jazaa kwa mujibu wa amali aliyofanya, kama vile naam. Na kwa hivyo na huyu Mwenyezi Mungu humtia katika mtihani, na yeye akaja watu wakamtafutia makosa, na yeye wakamsema kwa dhambi zake na makosa yake. Fa idha balaghaka an fulani sayyi'a, ikija ikakufikia habari ya mtu kusemwa mbele yako kuhusu uovu wake anofanya, faqul fi nafsika, sema katika nafsi yako, ghafara Allahu lahu, ghafara Allahu lana wa lahu, Mwenyezi Mungu anighufirie, atughufirie sisi na yeye. Huyo anayesema anayekwambia habari zake, na alafu kisha mwombea maghfira hata huyo mwenye kufanya makosa, bali na huyo mrudi kwamba asikae akizungumza makosa ya watu, ajitizame nafsi yake makosa yake kwanza. Yaani mja yoyote anajaribu kumsema mwenziwe makosa yake anayofanya, na Mwenyezi Mungu na yeye humtia mtihanini, akaja mtu mwingine akamtoa makosa pia kama alivyomfanyia mwenziwe. Kama tadinu tudan, kama unavyofanya na wewe utalipizwa. Aljazau min jinsi al-amal, jazaa ni kwa mujibu wa amali kama ile, na Mwenyezi Mungu anakutafutia likutokezee na wewe. Kwa hivyo jambo gani la kufanya ili jikinge na mambo kama haya? Fa idha balaghaka an fulani sayi'atin, ikikufikia habari ya mtu kusemwa mbele yako kwa uovu alikuwa akifanya, sema katika nafsi yako, faqul fi nafsika ghafara Allahu lana wa lahu. Kauli hii usisahau kusema ghafara Allahu lana wa lahu, Mwenyezi Mungu ametughufiria na atughufirie sisi na yeye. Umekuwa hapa ukimwombea maghfira huyu mtu, labda asa ikafuta lile sayia, ile dhambi alolifanya yeye yule, ikawa Mwenyezi Mungu akujalia kusikia kwako, ukamwombea Mwenyezi Mungu amghufirie yeye na wewe kwa kusikia, asije shetani akakutia katika nafsi yako kukaa kila ukimwona unakumbuka makosa yale, ukaona kama mtu aliyekosa heshima kwako, mtu yule kazi yake kufanya hili kufanya hili. La, sahau, usiweke moyoni, muombee maghfira, asa Mwenyezi Mungu akamjalia kwamba mwenye tabia nzuri zaidi na mwenye kuacha yale alikuwa akifanya. Sema ghafara Allahu lana wa lahu, Mwenyezi Mungu atughufirie sisi na yeye. Ghafara Allahu lana wa lahu.